Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 wakiweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African mabingwa wapya hawa tayari wana treble, yani makombe matatu ambao wameweza kuchukua ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup, huku ukiweza kushuhudia ligi kubwa kabisa duniani La Liga wakiweza kuwapongeza Young African kwa kitendo chao cha kuweza kuchukua kombe pia ili kubwa la Azam Sports Federation Cup FA baada ya kuweza kumpiga kwa mikwaju ya penalty Coastal Union. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili na umekuwa ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakitoka sehemu huku kwenda kule, huyu akienda huku. Hii ni taarifa ambayo watu wengi wangependa kuweza kufahamu. Sasa unafahamu kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mmoja kati ya wafungaji ambao waliweza kutikisa nyavu misimu miwili mfululizo akiweza kuchukua kikombe ama nazungumzia kiatu cha dhahabu, yani mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, ishawahi kuwa mara mbili mfululizo na Almanusla aweze kuchukua ya tatu, lakini mambo ya kuweza kuwa mazuri. Hapa nazungumzia MK14 Meddie KAGERE, mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na MK14 Meddie KAGERE, moja kati ya mastriker bora kabisa ambao ni wageni, amewahi kutikisa kwa nyakati yake nzuri kabisa pale Wekundu wa Msimbazi. Sasa Wekundu wa Msimbazi unaambiwa tayari kwa ameshaweza kufikiana mwisho ndoa kati ya zungumzia Meddie KAGERE pamoja na Wekundu wa Msimbazi, unaambiwa imefika ukomo, imefika ukingoni. Taarifa rasmi kutoka ndani ya viunga vya Wekundu wa Msimbazi kutoka kwenye makapeti chini ya uvungu zinasema kwamba kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika inaelezwa kuwa klabu ya Simba imempa taarifa mshambuliaji wa kimataifa wa Rwanda Meddie KAGERE kuwa hatakuwa sehemu ya kikosi chao kuelekea msimu ujao. Sasa ni ruksa kwenda kutafuta marisho sehemu nyingine. Sasa taarifa kubwa baada ya kuweza kuipata MK14 Meddie KAGERE, unaambiwa akaweza kuulizwa, je, ni wapi wewe unataka kwenda? Unataka kuweza kurudi nyumbani Rwanda ukaendelea kupiga kule kwenye APR na zingine kibao za kule nchini kwenu? Yeye alichoweza kufunguka akasema kwamba anahitaji kuendelea kuweza kubaki Tanzania. Unakumbuka awali Young African walikuwa wakiweza kuhitaji saini ya MK14 msimu uliopita, lakini sijajua mpaka sasa hivi, je, kutakuwa na uwezekano wa MK14 Meddie KAGERE kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Young African? Sasa alipoweza kuulizwa, je, uko tayari kuweza kujiunga na Young African? Akasema kwamba yeye yupo tayari kwenda kucheza klabu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania bara kama wataweza kuafikiana makubaliano ambayo yeye ataweza kuyataka, yani ya kimkataba. Kama wataweza kuafikiana, basi yuko tayari kuweza kucheza timu yoyote. Hapa nazungumzia kuna Azam, kuna Yanga, kuna Coastal Union, Tanzania Prison, kuna Mbeya Kwanza huko ambao wameshuka daraja, lakini yeye anakuambia kama wakiweza kuafikiana, basi yuko tayari kwenda kucheza kuna timu yoyote. Kwa hiyo yuko tayari kwenda kucheza hata kwa mahasimu wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Young African, kama watakuwa wakiweza kuhitaji saini yake. Kwa hiyo yeye amesisitiza kwamba anaweza kwenda sehemu yoyote hata kama ni Young African. Kwa hiyo MK14 tegemee kuweza kusikia timu yake mpya hivi karibuni.